Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya.
Una nini tena bibie?
Yaani leo nakwambia nasikia kitu kinifika hapa.
Kitu gani tena Amina?
Yaani mimi nasikia utungu kweli kweli leo. Nakwenda kwa mzee Majidi.
Aha.
Yaani mzee Majidi alivyonifanya leo.
Ankufanyaje sasa uniambie?
Yaani mimi nakwenda pale naambia mzee Majidi nataka unisaidie mdogo wangu apate kitambulisho.
Alafu
Yaani alivyonifanya. Anitimua bwana yule na kidevu chake kile kabeberu.
kisa chenye chatisha kile.
Kwanza na ile bakora yake ile. Anaishika na kuambia kairusha wa.
Ehe.
Na mimi nakwambia kaipa ile wa. Yaani nakwambia kama si hivyo ningeokotwa ICU.
Unavyojua kuhepa. Sasa kwa nini asikusaidie na yeye ni kazi yake?
Nashindwa mimi hati yeye anataka tumlipe.
Tumlipe. Mwanzo mimi siwezi hata kumlipa hata pesa yangu hata shilingi, hata ndururu siwezi mpa yule.
Ndio nashangaa mimi kwa sababu wazee wote wa mitaa walipo na serikali.
Sasa wote mwanzo walikuwa na hiyo sijui inaitwa parliament sijui nini.
Ndio manake. Sasa yani hapa nilipo ni nashindwa, yani hata sijui la kufanya. Yani ninaishiwa kabisa dada.
Mimi hata natamani ningekuwa hapo mimi Amina, natamani ningekuwa hapo, ni vile tu bahati mbaya sikuwa. Alafu ikawaje sasa?
Ndio hivyo dadangu, yani kwanza dakika za mwisho anitoa mbio. Yani stage ya kwanza nafika hapa kwako. Dadangu nisaidie.
Mimi nitakupa ushauri mmoja tu.
Nipe mama.
Ushauri huu utakusaidia. Mimi nakwambia nitakupeleka kwa mtu ambaye atakusaidia mambo yako yote yatakwisha.
Nipe mama, nipe.
Ona haya makaratasi yako haya. Haya makaratasi yako ya huyo mdogo wako. Yachukue guu mosi, guu pili mpaka kwa Birukia. Maana kiboko ya Majidi, mzee Majidi ni Birukia.
Waacha bibi
Amuogopa kafisi.
Ushasema mama, sina kupoteza muda hapa. Sawa Wacha mimi niondoke nde kwa Birukia sasa hivi.
Aha. Ndio nakwambia Birukia akishika hizo karatasi hivi, leo leo utapata kitambulisho na kila kitu utafanywa leo leo.
Ushasema mama, haina haja poteze muda. Wewe pika, mimi hata nikimbie kwa Birukia.
Sasa ngoja tupike hizi chipsi.
Mama pika, wacha nikimbie kwa Birukia.
Amina subiri.
Ah, niambie mambo.
Sijapata salamu swahiba wewe, nakuja kukusuta wewe. Hizi habari ambazo unazisambaza mtaani ni habari gani?
Ehe, niambie maana naona unalo.
Nakuja kukomesha huo umbea ukome. Siku nyingine ukiamua kunisema ufikirie mara tatu tatu. Hivi wewe kusambaza habari kuwa biriani haikuiva ndio maana yake ni nini haswa?
Alo kwambia maneno hayo ni nani?
Habari ninazipata. Nikienda kwa kina Mariamu naambiwa habari hizo hizo. Nikienda kwa kina Rehema habari ni hizo hizo. Kwa kina Fatuma hivyo hivyo. Maana yake ni nini lakini wewe?
Mimi sijasema maneno kama hayo, mbona anisingizia lakini?
Umesema swahiba, umesema. Manake mimi ni mama shughuli eh? Nyota yangu ya kung'ara, nyota yangu ya kupata, utabaki kutapatapa swahiba.
Ah, yaani wanishangaza. Wajua nini, ukisikiza maneno ya watu hutafanya yako. Mimi sijasema kitu kama hicho kabisa.
Harusi zote mtaani hapa naitwa mimi. Mimi ndo mama shughuli nayejulikana mtaa mzima. Harusi ya King'orani ninapika mimi, watu walikula mpaka wakamwaya, wengine wakabeba. Eh? Harusi ya Kwabulo ninapika mimi, kila mtu alikula, wengine wakabeba. Harusi ya Kisauni iweje wasema chakula kikuiva?
Bibi sikiza eh. Usinijie juu kama moto wa kifuvu. Mimi sijasema maneno hayo kabisa. Na kama utakaa ukisikiza watu shauri zako, mimi sijasema kitu kama hicho.
Basi nakuja kukufuata swahiba. Ukome tena, ukome, ukomeke wewe, maana mimi habari ninazipata.
Basi kwa taarifa yako, chakula hakikuwa kizuri. Hakikuwa kizuri kabisa, na walokuambia wankuambia ukweli, nilisema.
Ah, kumbe ulikuwa wasema eh? Basi kwa taarifa yako, hizi habari haziishi hapa hapa. Lazima mzee Majidi azipate hizi habari. Mimi sitakubali.
Silie basi, mwangalie, wajifanya hodari wa kupakua na kupika hujui.
Ewa. Je, bwana mkubwa. Hebu nipe tembe mbili hapa.
Ati?
Tembe dawa tembe mbili.
Nikupe?
Eh.
Kwani mimi napeana bure hapa?
Si unipe tembe mbili bwana, nitakuletea.
Nikupe.
Eh.
Pesa.
Pesa za nini nitakuletea, nisaidie tembe mbili bwana.
Ah, mzee, huo mchezo mimi niliacha zamani. Wewe utaniambia uje dukani kwangu ati nikupee, nikuletee, sijui utaniletea. Akili yako ni zero. Mimi duka ingekuwa napeana, ingekuwa nauza nini hapa?
Mimi sisikii vizuri, si unipatie nitakuletea.
Kama usikii vizuri, mimi ndo nimfanya usisikie vizuri.
Hautaki sio?
Sio ati sitaki, mimi nataka pesa. Hii ni biashara mzee.
Kwa hiyo hutaki sio? Sasa na wewe tafuta mahali utapeleka kesi yako.
Ati?
Tafuta mahali utapeleka kesi yako. Sitaki tena kusikiza kesi ya mtu hapa. Nyinyi wazimu sana nyinyi.
Mimi nimekaa miaka mingapi hapa? Kesi zenu si mimi ndo natatua. Sasa nimegoma. Sitaki tena kesi kabisa, mwanzo mwisho. Mwanipa nini kwanza?
Sikiza mzee, hakuna mtu aliyokulazimisha kufanya kazi wa mtaa. Isitoshe hii kazi ni ya kujitolea. Usiende kujilazimisha watu ati nipee, sijui nitakuletea sijui nini. Hii si kazi ya kulipwa, na kama unataka kulipwa, sema nikupe hongo.
Hakuna cha nini wala nini. Wewe kesi tafuta mahali upeleke, na si wewe peke yako. Nyote hapa mtaa mzima. Sitaki tena kesi ya mtu kabisa.
Ah, wewe mzee sasa uvuka mipaka.
Godoro wewe.
Yaani wewe walazimisha watu wakupatie pesa na kama hawana uwafukuze. Kwani ulazimisha kusikiza kesi?
Ni mwapusi sana mimi.
Sikiza mzee, hakuna mtu aliyokulazimisha kufanya kazi wa mtaa. Alafu isitoshe wewe bado ni kijana mdogo sana. Kwa nini usifanye kazi ya ule DJ ama UMC? Unalazima gani na kazi ya mzee wa mtaa wewe?
Nani afanye kwa DJ?
Ah,
Wewe akili yako timamu wewe. Mimi hapa nilipo nifanye DJ.
UDJ utakufa sana mzee wewe. Hey, utakufa kama utashangaa.
Bangladesh. Nishakwambia mimi kesi zenu sisitaki na tangazo hili kwa kila mtu. Mimi nateseka kama nini? Nyumba yangu iko pale, hata stima tangu nianze kukua mzee wa mtaa hapa. Sina lolote. Homa imenishika hii, tembe mbili tu nakwambia nipatie.
Okay.
Hutaki.
Yaani wewe mzee, nyumba ikatwe stima tukulipie sisi. Dawa tuje tukupatie sisi. Chakula tukupatie sisi, nguo tukuvishe, mpaka bibi tukupe. Ah, huo ni upumbavu wewe mzee. Huo ni upumbavu.
Mbona kesi zenu mimi nazifuatilia?
Kesi si wewe ndio mzee wa mtaa.
Mimi naona wewe upumbavu wako ni upumbavu, kumbe ni upumbavu.
Ah, godoro toka hapa.
Mongoromonia.
Mwenyewe. Mwenyewe. Ala, mtu mzima tu wewe mzee wa mtaa, ukisikia mzee wa mtaa kalipa.
Potelea mbali.
Ah, potelea huko kunakokwenda na wewe. Sura kama uso.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Birukia. Birukia. Ah, kumbe uko huku.
Ah, niko huku vipi?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Salama.
Haya.
Mtoko huku basi nawe.
Haya, mbona ukaniweka sawa mwenzako?
Ah, ndo songea nawe.
Haya. Mpashi, mbona ukaniweka sawa? Ukaniambia, oh bibi nitakuletea matomoko, oh bibi nitakuletea mafenesi. No.
Bibi nawe jua linkauka nawe sahihi. Kwa waka kama nini wewe huoni?
Kila mahali yapatikana mpaka nkauka.
Ah, tuyaate haya.
Haya.
Kwanza nikuulize pesa zako za chama ulipata?
Pesa ya chama.
Eh?
Pesa ya chama wiki iliyopita alipokea alikuwa Kibibi.
Jua.
Alipokea shilingi 7,500.
Eh, ndo nakuuliza wewe ulipata?
Nasikia? Pesa yangu ya chama napokea wiki hii. Nafikiri wiki hii ndo nitapokea mimi.
Basi kwa taarifa yako yule bibi pesa nzila.
Nani?
Yule bibie kule.
Ah.
Eh.
Anzila.
Anzila.
Atakulaje pesa ya chama na nilikuwa nishajipanga nayo mimi? Mbona ndo nikakataa nikasema yule mwanamke asiwe kwa treasurer, ake kwa treasurer pesa anakula, haya shakula. Na nilikuwa nishajipangia.
Utajua mwenye. Lakini tuyaache.
Kuanzia wiki ijayo nataka wewe sasa uwe treasurer.
Ah ah, bibi huko tanikoma.
Nataka wewe.
Maswala hayo kwanza mimi na mambo tele kichwani kwangu. La msingi nililoleta hapa. Nilikuwa ninakuja bibi unisaidie, mdogo wangu ataka kitambulisho.
Kwa hivyo mimi chifu. Unkuja kwangu usaidie na kwa chifu. Kuna watu wangapi wa kukusaidia? Si ungetoka hapo kaenda kwa mzee Majidi ukamwambia kupe kitambulisho, anajulikana yule bwana haraka haraka.
Hey, kwanza huko kwa mzee Majidi. Yaani yule mtu mzima anifika hapa.
Kisa sababu uli kwake.
Yaani hata usitamani kusikia.
Haya.
Eh? Natoka huko namwambia mzee Majidi mdogo wangu ataka kitambulisho. Kuna shughuli atakana enda akafanye, lakini haiwezekani mpaka kitambulisho. Bwana yule alivyontimua.
Haya.
Yaani we acha tu.
Hakuna shida. Fanya hivi. Hata nitakushughulikia. Nitakushughulikia mimi mama, nitazungumza naye. Mzee Majidi namweka mkononi hapa. Ushasikia?
Sawa sawa.
Nitaenda zungumza naye. Na kama ankutukana, chuma anacho. Sasa kuna kazi moja. Kitambulisho kina kazi. Nitakwenda naye pale. La kwanza utakachonifanyia, utanipatia jina lako na jina la anayetaka kitambulisho. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Halafu na full names. Sawa?
Sawa sawa.
Tampelekea mzee Majidi. Tazungumza naye. Halafu kitambulisho kina kazi. Kuna picha ya kupigwa hii, ya kutoa kwenye kitambulisho.
Nalijua hilo.
Ushalijua? Hiyo picha najua kama utakuwa una shughuli, nitapiga picha kwa niaba yako.
Asante bibi.
Bora bandikwe pale, sawa?
Nashukuru bibi kwa hilo. Yaani hapo utakuwa unisaidia. Manake yani hapa nilipo akili haifanyi kazi.
Hamna shida bibi. Hamna shida. Nitakutafutia, nitazungumza naye mzee Majidi. Naenda kwake sasa hivi.
Sawa sawa.
Nikishalisha kuku wangu hapa nakimbia hapo kwa mzee Majidi.
Aya Bi Rukia, ni hata basi mimi niende angalau sairi yangu iko baridi.
Ah, pole bibi, jitulize.
Asante.
Sawa?
Haya.
Nakuulizaje?
Naam.
Huna hamsini ya kando ukanipa kanunua wishwa, manake kuku wangu hawana wishwa.
Ah, bibi sina hata shilingi.
Ah.
Unajua biashara yenyewe haiendelei vizuri sasa hivi.
Amina. Amina. Kila siku huna.
Ah.
Utapata lini bibi?
Ah, bibi usijali. Ha.
Haya basi.
Ah.
Kasalime yaya ukataliwa nkubaya.
Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia.
Mzee Majidi.
Ah.
Kama mzee.
Marhaba.
Huu mguu ulikuwa ninakuja kwako.
Ah.
Kama unavyonijua mimi, kazi yangu mimi ni ya kupika biriani. Mimi ndio mama shughuli, napika maharusini. Lakini sio mjui jirani yangu Kibibi.
Aha.
Inawezekanaje yeye waeneza uvumi mtaa mzima kwamba mimi napika biriani mbichi, oh sijui mimi nina nini, oh biriani yangu haivi. Yaani mimi sijapenda kwa kweli. Nilikuwa nataka unisaidie nifanyeje, manake mimi sipendi kokoro. Mimi ni mtu mkarimu sana.
Sasa fanya hivi, nipishe hapa.
Mzee Majidi.
We hivi nilivyozungumza mimi unisikii? Eh? Mimi kesi zenu sitaki tena kabisa kuzisikia. Mimi nimekaa pale tangu 1930 nimekaa pale. Kesi zenu mimi ndo nimekuwa mtaa huu nikizizungumzia hapa. Mmenilipa nini? Ni nani ambaye yuwanilipa mimi nikuulize? Sisi watu wa mitaa tumewachwa solemba sana. Na mimi nimechoka na kesi zenu, sitaki tena kabisa upuzi hapa. Na nini ambacho mimi napata hapa? Wewe wanieleze ndio mimi nifanyeje? Huyo Kibibi na wewe mshikane, mchukue kesi zenu msipeleke kwa maharagwe. Mnasikia? Umbavu.
Mzee Majidi.
Wajua bwana, hivi unavyoongea mimi mwenzako nakufili. Nilikuwa naomba tukae kama watu wazima, tuongee, tuelewane, tusikizane.
Tuzungumze nini tena? Zaidi ya hivi ndivyokueleza, wataka tuzungumze kitu gani? Eh? Mimi mzee wa mtaa hata uniform sina. Tangu wakati wa mkoloni sisi. Chifu yeye anayo uniform. Ukija kwa sisi wa mzee mtaa hatuna nguo, ni hizi hizi. Sina lolote mimi. Na homa hii sura yangu hata inanionyesha kuwa sisikii vizuri. Aliniletea pale mapeni nikanunua dawa nani? Kuna mtu ambaye ananiletea mimi chochote? Sitaki upuzi mimi, unasikia? Ujinga wenu hapana taka. Shenzi kabisa. Ni kila siku. Sasa hiyo kesi yako ni ya vipi? Hebu sema vizuri nisikie.
Nilikuwa nishakueleza kuhusu ni Kibibi.
Sasa Kibibi mimi nitamshika nikamtie ndani. Kesi yako nitaifuatilia, hakuna wasiwasi. Huyo Kibibi hilo alilokutendea sio sawa kabisa. Na mimi nitakaa ngumu nihakikishe kwamba nimekufuatilia wewe pia umepata haki kama mkazi wa area hii. Sawa sawa. Usiwe na wasiwasi, mimi mzee Majidi niko, kazi yangu naifanya mpaka sasa. Niko sawa sawa. Ulikuwa uenda wapi?
Nilikuwa naenda hivi.
Nenda na uangalie chini, manake manyasi manyasi haya, sawa? Sije ukaumwa na nyoka ukantia wasiwasi. Maana wewe nawe huu mtaa wote huu, uko peke yako wewe.
Haya, sawa.
Kweli.
Asante.
Nenda mimi niangalie mazingira tu.
Haya, sawa.
Mtoto kama katlesi huyu.
Wapenda sana kujali maslahi ya matumbo yetu kuliko kujali maslahi ya tumbo lako. Manake si twanona, alafu wewe ndo wazidi kukonda.
Rehema. Wewe Rehema.
Naam.
Sasa wewe mbona ukaa hapo fua hata una habari? Eh? Hii ama biashara yako ndio muhimu zaidi.
Wamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa ikiwa mimi kitambi naweza funga duka langu, wewe kibanda chako ndio unaona ni muhimu sana hapa.
Eh?
Yaani wewe hujamsikia huyu mzee Majidi hata azunguka mitaani akisema watu wamchangishie pesa tumlipee kama mzee wa mtaa.
Nani amlipe kama mzee wa mtaa?
Sio wewe anasikia ndio uko katika huo mstari wa mbele kuhakikisha.
Amina mwenyewe anatoka hapa. Story ni hizo hizo za mzee Majidi anataka kulipwa.
Na ukiangalia ni sawa kweli hivyo.
Si sawa, mimi sikubaliani nalo kabisa. Sikubaliani nalo.
Yaani hii kazi ni kazi ya kujitolea. Eh, kazi ya mzee wa mtaa ni kazi ya kujitolea. Sisi tulipe ushuru, tulipe machifu, tulipe serikali ya kila aina.
Mimi naonelea hivi tufanye kampeni huyu mzee Majidi atolewe kwa hichi cheo.
Wewe uko tayari kufanyia kampeni wewe?
Eh?
Basi tufanye hivi leo. Mimi leo nitashinda nikizunguka mtaa mzima huu.
Kila nyumba nitaingia kuhakikisha kwamba tumfanyia kampeni huyu mzee Majuu, mzee huyu tumtoe mzee wa mtaa.
Atolewe, atolewe maana
Alafu nini pia? Nini, kuna mtoto mmoja hapa hivi anakwenda kutafuta ID kwake, akamwambia mpe bango mbili. Ati ndo
yeye kwani kazi yake nini yeye mpaka alipwe?
nashangaa.
Alafu sasa nyinyi pia, nyinyi makamanda, sijui mateja, sijui ni makamanda, nyinyi pia mjitokeze.
Poa.
Tumujitokeze kwa huu mkutano tuhakikishe huyu mzee Majidi tumtoa katika mambo mzee wa mtaa hapa.
Poa.
Maana hiyo mtaa tukinyamaza hivi hivi atatupanda juu ya vichwa mwisho.
Mimi mwenyewe Rehema, mimi mwanzo nishachoka na yeye kabisa.
Nishaanza kampeni hivi. Na wewe pia ufanye hivyo hivyo, sawa?
Ah, mimi nishachoka naye bwana huyu.
Bodi. Bodi. Kitambi.
We Jeje.
Kuja jibwenga nipe ile gongo mwana.
Jeje. Sasa waenda wapi tena? Mimi uko nisaidia vizuri bana.
Tutapata maslahi.
Ah, bana hebu rudi bana Jeje.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Karibu mzee Mjidi.
Mimi hapa sikai, kaa hapa. Mimi leo nataka michango nyumba zote area nzima hii. Na bado karibia nyumba 9 siko huko. Nataka nyinyi mtafute shilingi 200 200 kunilipa mimi hapa. Masikia?
Sasa hizo 200 mimi nikulishe hayo mzee Mjidi? Eh?
Kwanza huyu mzee wako ni wapi?
Hayuko.
Hayuko.
Eh?
Sasa mfanye mpango mnilipe pesa niendelee kufanya kesi zenu. Hamwezi mkakaa hata mkafikiria. Mimi niko pale nyumbani sina kitu. Utu uzima huu wanijia mimi. Homa linanipiga mpaka sasa halijanitoka hivi. Nyinyi mko tu hapo.
Sasa mzee Mjidi, acha nikuulize. Mimi nikulishe, nikuvishe. Eh? Itawezekana kweli?
Yawezekana haiwezekani kwa nini? Nyinyi hiyo 200 200 yenu, mimi nataka mchango kwa kila nyumba 200 hapa. Unasikia? Hizo 200 hizo nami nikipewa, kesi ikifanyika ni haraka mimi kutoka kwangu kufika kwenye kesi. Unasikia ama?
Oh, basi kwa taarifa yako, mimi kesi zangu nitapeleka Supreme Court.
Wapi?
Supreme Court. Eh.
Leo ndio wapeleka
Leo ndo naanza.
sasa hatutaelewana na mimi sitaki kufanya kesi ya mtu tena. Hiyo tosha. Huyu nani huyu?
Si ni mimi?
Na huyu?
Si ni Sefu huyo?
Unaona vile mnavyokula maisha Ulaya na madude haya makubwa makubwa, sio makochiles maleza kesi haya. Mimi niko pale sina lolote, mashindwa na 200 kunipa mimi mzee wa mtaa.
Mimi siko hapa nikulishe wewe.
Haya, sasa ni hivi, msifikiri serikali haijui. Serikali yatambua kuwa nyinyi mnaishi kinyume hapa.
Eh?
Na serikali ina mkono mrefu, na mimi najua, lakini nimewatulizia.
Wasema nini?
Nishakuambia maneno habari nini?
Kwani tulifanya nini? Tulifanya nini?
Mlifanya nini?
Eh?
Hamjui mlichofanya nini? Sasa ndio utajua basi.
Basi kwa taarifa yako, mimi serikali namlisha Angela kama ukijua.
Nani?
Eh?
Serikali wa nani?
Serikali unayosema ndo namlisha Angela.
Sasa ndio utajua sasa.
Haya, sawa sawa.
Mimi nishasema sitaki tena kufanya kesi ya mtu. Na bwana wako akija mwambie, ni mnalala tu hapa.
Bwanangu, kwanza leo nitamwambia asilipe hiyo pesa.
Na
Eh, ngoja aje. Nitamwambia asilipe.
pesa msilipe na mimi sifanyi kesi ya mtu. Bangladesh. Nyinyi mnaniona mimi wazimu sana mimi. Mimi nafanya mambo mangapi hapa? Sitaki kuona mtu pale kwangu.
Sawa, mimi naenda Supreme Court.
Bangladesh.
Bangladesh mwenyewe.
Sura mbaya kama nini.
Kubavu. Ha? Yaani kuku mimi kila siku natukanwa kwa sababu yenu. Eh? Afieto hapa. No! Shika, shika. Shika.
Wewe Mbotela.
Afuati.
Wewe Mbotela.
Nani?
Mimi nakuita nani vipi sasa?
Aku wewe mzee wa Dubai. Ha? Mzee kidevu cheupe kama amepaka chokaa.
Saa hizi ni saa ngapi Mbotela? Uko ndwi umejitia mnazi hapo. Hivi huyu Birukia na Mzee Rajabu hapo?
Tulia wazo. Tulia. Ona naambia mimi nanywa mnazi. Wewe hunywi mnazi, umezaa watoto wangapi?
Mimi nakuuliza huyu mama yako yupo Birukia na Mzee Rajabu?
Hayuko. Hayuko.
Sasa sikia nikwambie. Iwe wapo iwe hawapo, ujumbe ulioleta hapa ni mmoja tu.
Sikia, sikia. Wanatakia nini?
Nisikilize nizungumze. Mbona tutashindana? Nimekwambia wakija waambie Mzee Sefu amekuja hapa. Anasema tabia ya nyinyi kwenda kumsumbua mke wake kudai shilingi 200 200 za mchango wa mzee wa mtaa, wakome na waache.
Kwa sababu kwangu hakutatoka pesa, na wasirudie hiyo tabia ya kuja kuniombaomba pesa nyumbani kwangu. Umeshasikia?
Sijaelewa kitu. Hebu rejelea tena.
Unaona shida sasa hii? Yaani mimi nizungumze useme hujaelewa kitu. Hii ndio tatizo ya kuzaa watoto wakati wa jua kali. Baba alikula miraa, mama alikula ugoro. Mbegu ni kama hizi. Mimi nakwambia mama yako na baba yako wakija hapa nyumbani, waambie nimekuja sema, wasithubutu, wasirudie na wakome kuja nyumbani kwangu kumsumbua mke wangu kuomba mchango wa shilingi 200 200 za mzee wa mtaa. Kwanza hiyo 200 mimi sitatoa.
Wewe sikiza, usitoe. Kwani ile unalazimishwa kutoa? Hata kama utatoa ndo wafikiri utaongeza kitabu. Ha?
Waanza matusi.
Umekuwa Dubai miaka yote umeleta hata shilingi hapa.
Waanza matusi.
Matusi.
Oh, waanza matusi wewe.
Nini? Utishi kitu wewe. Sikia, ngoja ngoja njoo hapa. Wewe umeenda Dubai, eh?
Sikiliza wewe.
Miaka yote hukuleta hata shilingi hapa. Unafikiri ilikuwa tu twala, twanywa, twafanya kila kitu na bila pesa yako.
Wazimu wewe.
Nenda huko.
Kabaki na ulevi wako.
Kwenda naye kichwa kikubwa kama head boy. Alafu umwambie bibi yako Fauzia ule weupe wake sio ukweli, sio original. Ni fake yule mchina ule weupe wake.
Wasemaje wewe?
Amekopa yule.
Wasemaje?
Ha? Rogo tu nini?
Wasemaje wewe?
Ilikuwa ni njoo, njoo, kwa nafikiri kuogopa. Sikuogopi mimi. Njoo. Alafu nyinyi kuku njoo mnisaidie. Njoo. Okay, sasa ndo siwapi chakula kabisa, siwapi.
Mzee Majidi. Mzee Majidi. Eh? Mbona lala saizi? Toba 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 toba. Mbona lala saizi bwana? Kunani? Kunani bwana? Hela hautameza mwembe.
Kama umekuja na kesi hapa Bi Rukia, sifanyi kesi ya mtu.
Sijakuja na kesi hapa. Nimekuja na lalamishi. Lalama lalama ndo nakuja nayo.
Sasa hayo malalamishi si ndio kesi hiyo? Eh?
Mzee Majidi.
Tabu iko wapi?
Mbona fukuza mwanangu Mama Amina? Amina kuja kwangu na kilio. Kilio. Mtoto watu takitambulisho. Ankuja kwangu nyanga nyanga mtoto.
Yeye amekuwa hapa asubuhi. Ataka sijui ni yeye kitambulisho, sijui nduguye. Mimi nimemfukuza manake mimi hawanilipi chochote hawa Bi Rukia. Wanilipa nini mimi?
Mzee Majidi.
Eh?
Kazi ya kujitolea unayofanya mpaka ulipo Mzee Majidi.
Sasa saizi mpaka walipe ndio nifanye kesi ya mtu. Bila hivyo sitaki.
Mzee Majidi.
Stop.
Ah, samahani mzee, mimi
I am speaking, stop. Wewe si umenitukana kule wewe asubuhi.
lakini nimekuja kuomba msamaha mzee.
Nishakusamehe, haya geuka kwenda.
Mzee Majidi. Mbona mfukuza kijana wa watu? Kwani mkula nini leo Mzee?
Sikula chochote lakini huyu ameniudhi sana kitambi.
Ndiyo nilisema kweli mzee Majidi, lakini nimekaa nikafikiria mimi kama mtu mzima niliongea maneno ambayo si sawa, ndio maana nimekuja kuomba msamaha mzee mwenzangu.
Mimi nimekuambia nishakusamehe, kwenda.
Sikiza mzee, yale ambayo yamezungumzwa ni mabaya, na mimi kwa sababu ya hayo imeniuma sana mzee mwenzangu. Nikazunguka katika kila kinyumba, mimi nikamwambia watu, wewe mzee wafaa ulipwe kabisa. Na mimi mzee nishajitolea mimi kama kitambi. Wasikia mzee Majidi? Nyanya shahidi yangu, mimi nyanya akiwa karibu, mimi sizungumzi urongo. Mimi najitolea mzee Majidi, kuanzia leo uje kwangu uchukue mafuta kupikia, mafuta kujipaka, sabuni, yani nguo, chakula, kila kitu ration uje uchukue dukani kwangu pale.
Dole.
Tena kusema ingali kwako baba. Kusema ingali kwako. Utasikia? Utakapomchagulia chakula chake, vyakula vyake, umfanya jambo la maana baba. Na hiyo baraka tele utaipata.
Wacha hiyo ration weka kando. Mimi mwenyewe nimejitolea kama kitambi. Mtu achange asichange, mimi mshahara nakupa kila mwisho wa mwezi shilingi 5,000.
Naongeza dole la pili.
Eh?
Dole. Sasa hiyo ndio sawa hiyo.
Bwana Kitambi, Waswahili walisema ukila chakula masikio ya petonge.
Ha?
Hapo kwa pesa hapo. Nakataa.
Kinyanya unajua nyinyi na mzee Majidi nyinyi mwajuana. Sasa mimi hiyo nitawachia nyinyi. Sasa hapa mzee Majidi unajua mimi asubuhi nilikuudhi sana. Sana sana, najua umekasirika. Sasa hizi shilingi 2,000 nilizochukua ujifurahishe. Toa hii hasira yote itupe nje kabisa. Sawa mzee Majidi? Mzee Majidi, sawa.
Haya haya, napiga hesabu.
Mimi nawacha sasa.
Haya, hii nitanunua na Omena, hii mifuko miwili ya unga.
Mzee Majidi, umpewa pesa nishuhudia na shuhudia.
Ya nini?
Utapewaje pesa wewe shilingi 2000 nzima na kuona hapa? Mimi nakuja hapa kama mzee mwenzako. Mimi pia ni mtu mzima, nitakulipa. Huwezi kwamba utakata kesi hapa wewe ukate kesi mimi nikae tu fua.
Wataka shuhudiani?
Katie fungu langu.
Haya, nenda nitakuletea fungu lako.
Nikatie fungu langu mzee Majidi.
Sikiza Birukia.
Mzee Majidi nitakuumiza.
Wewe miaka yote umekuwa ukija hapa, umewahi kutoa hata 200 kunipa wewe?
Wataka 200? Haya, kata katika hiyo hapo nipatie 800.
Kwenye hii.
Sio 2000. Shuhudiani ni 1000 kwa 1000.
Haya, wacha nikanunue vitu zikibakia nikupe.
Mzee Majidi nitakuumiza. Majidi.
Usilete wasimu wako hapa.
Nitakosana mzee Majidi. Wajua saa nyingine nakukalia.
Wasimu.
Wata mzee Majidi.
Hebu acha.
Wata. Mzee Majidi wata.
Wacha.
Wata. Namna gani bwana?
Nimesikalia.
Utanipa pesa?
Pesa za nini?
Utanipa?
Hupati chochote hapa.
Utanipa pesa? Basi naondoka na kiatu.
Hupati chochote hapa. Wewe leta hapa.
Kwenda, kwenda.
Rukia. Mwanga mkubwa wewe.
Namna gani bwana? Utafanya nini bwana?
Wewe una tabia ngumu kama unga wa sima.
Ala.